Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, basi nipo na Shekhe Abu Hamza kutoka Kenya, tukiwa katika Safhati min Hayati. Na sasa tumefikia sehemu nzuri kidogo ya maisha ya Shekhe Abu Hamza. Naam Shekhe, tukirudi katika mada yetu kwamba sasa umekutana na mashekhe watatu ambao uliwaona kwamba fikra yao na msimamo wao ni tofauti na kule ulipolelewa
Hawa washekhe watatu wana msimamo uti na msimamo huku kwa mamwenye huku walikuwa na msimamo huku toka mwanzo na mpaka hii ya pili, wale wana msimamo tofauti.
tangu ulipotoka huko. Naam. Naam.
Na mimi sasa nikawa nimefikiria kwamba hawa wanaoyasema nikiatia kwenye mizani yangu, nikaona yapo kwenye sawa zaidi kuliko yale ambayo yalikuwa nikiyaona yakitendwa kule.
Na hawa huku ndio. Ndio. Ambayo hayo yanayosemwa huku upande wa mashekhe watatu ambao wamejitokeza sasa kwako, haya wanaoyasema huku ulipokuwa ulishawahi kuyasikia yale
Naam. La, nilikuwa wakisikia kwamba wakizikemea fikra zile kwamba no, usikubali kuwa mtu aina fulani, wa fikra fulani,
wa fulani wa fikra fulani, yani walikuwa wanakemea kabla nyinyi hamjahata kuzisikia.
hata hatujasikia. Sasa nilipozisikia nikaona kwamba no, yale ambayo nilikuwa nikiyasikia.
Naam.
Sasa mimi uzuri nilikuwa ni mhusika
Yani kama mtu kipindi kile cha Mtume anaambiwa da, kuna mtu anaitwa Muhammad huyo yuko hivi.
Muhammad sasa wajua uzuri nilikuwa mimi nimepewa ufunguo wa maktaba ya shekhe.
Ndio. Naam.
Mimi ndiye mratibu wa maktaba ya shekhe, nina ufunguo.
Naam.
Sasa kwenye ile maktaba ya shekhe, hivi vitabu vyote ambao walikuwa wakiviponda huku kwenye darasa zao vipo kule, wanavyo na viko.
Ndio. Wakiviki wanavyo. Ndio. Naam.
Sasa mimi nikawa nina usahali wa kuvipata vile vitabu. Sasa mimi ndio nina ufunguo, nafungua, nachukua kitabu, naenda nasoma, nakiregesha, nachukua.
Ndio. Ndio.
Sasa nikawa nazisoma vile vitabu kwa kuviona mimi mwenyewe, lugha inanisaidia.
Naam.
Kwa hivyo nikawa navisoma vile vitabu. Sasa nikawa najiuliza swali, kwa nini iwe wanaipinga hii fikra ya sunna na wakati hivi vitabu vyenyewe wanavyo kule ndani?
Wanavyo. Naam. Yani ni tunasema da, astaghfirullah. Yani ni ajabu kama unakwenda kwenye nyumba ya padre mkubwa enda kuta msaafu.
Aha.
Utashangaa. Naam.
Sasa nikawa akili yangu yakataa kwamba haya mambo.
Ndio.
Sasa mimi nikawa namuuliza yule shekhe kwa njia ya busara tu, shekhe, wasema hivi na hivi na hivi, na mbona hivi vitabu viko huku kwenye maktaba yako?
Ndio. Naam.
Akaniambia lazima tuwe nao hivi vitabu, na hii fikra pia si mbaya. Yule shekhe mwenyewe anieleza.
Anakuambia ndio.
Sasa hapa nikapata msimamo mzuri zaidi kwamba hii fikra pia si mbaya, kwa sababu binadamu kama wangeliachiliwa wangelizidisha uzushi katika dini.
Naam. Ndio.
Ananieleza
Yeye mwenyewe
ni katika wanaofanya huo uzushi na anautetea haswa, lakini sasa anaeleza baina mimi na yeye tu, unanieleza ule ukweli kwamba la, hivi ni muhimu kuweko na ni muhimu watu kuvisoma, na kwamba hili ndio inaleta ile tawazun katika maisha.
huo uzushi. Naam. Ukweli. Astaghfirullah. Naam. Ndio. Naam.
Kama kuliko hakuna watu wakayakataza haya mambo,
Hakuna watu wa fikra yenye kukataza mambo haya, huu uzushi, watu utazidi uzushi.
ungelizidi. Sasa watu
Pamoja na yeye ni kwamba ndo anafanya huo uzushi. Naam.
anaofanya, lakini anasema kwamba hili jambo pia ni zuri, na yeye tu, mimi na yeye tu, ananipa ule ukweli.
Hapo mmekutana wewe na yeye tu, anakupa ule ukweli.
Basi mimi nikaamua nikasema, basi ikiwa huu wewe unavyoeleza, sikumjibu yeye kwa sababu tulikuwa tuna hofu sana ya kuwajibu walimu zetu, tuna adabu na wao.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Nikaona kwamba la, hivi ikiwa yeye ndivyo anavyoamini, ndio hii ni sawa, basi mimi nitaifuata sawa tu, sina haja tena ya kuleta mijadala na watu na nini.
Ndio, ndio. Naam.
Basi nikaamua kuwa na sasa turudi kule, ule bwana Ali Hafidh ambaye alituatia ile unwani ile, tukawa sasa twamtumia barua, twamwandikia barua kwamba yule aliyekuja kutoka Saudia.
Ndio. Yule aliyekuja kutoka Saudia. Naam.
Sasa yeye ndio akanitafutia minha dirasia kwa Jamiatul Imam Muhammad bin Saud Riyadh.
Saudia, Riyadh. Naam.
Basi twatumia address ile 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 madrasa, kwa sababu sisi hatuna boksi zetu, boksi ni ile ya madrasa.
Ndio.
Ile barua ilipokuja nikiipata, nikisoma ile barua kwamba nimepata Ni furaha ilikuwa kubwa sana, maanake nilipoisoma ile barua kwamba nimepata minha kutoka kwa Jamiat al-Imam, sasa natakikana nisafiri niende kwa Nairobi.
Naam. Naam. Ilikuwa mwaka gani huo wa furaha yako hii?
Huu ni mwaka 1978.
Naam. Nafikiri ilikuwa ni furaha yako ya mwanzo kubwa hii, au kuna nyingine kabla ya hiyo?
Hii nafikiri katika maisha sidhani kwamba lilikuwa kuna jambo ambalo linilifurahisha zaidi ya kupata hii minha dirasia.
Naam. Zaidi ya hili. Naam. Naam.
Basi sasa nikafunga safari nikaenda Mombasa, nikakutana na baadhi wale watu ambao ni nasaba yangu. Nikafunga safari nikaenda Nairobi, nikaenda kuona ubalozi.
Ndiyo. Mhm.
Hasa kufika kule, baada ya mjombangu Said Ali kunisaidia kupata pasipoti, kwa sababu ilikuwa pia ni shida wakati ule, wakati wa Kenyatta ilikuwa kupata pasipoti mtu sio jambo la kiurahisi, sio kama hivi leo.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Wakati wa Kenyatta ilikuwa kupata pasipoti mtu ni ngumu. Pia kulikuwa kusafiri kutoka nje kupata zile sarufi pesa za kigeni pia ni ugumu zaidi.
Ni shida, ndiyo.
Yani lazima ulikuwa uende katika Central Bank ndio upate dola.
Mhm.
Ulikuwa dola ni kama ukishikwa na dola ni kama umeshikwa na silaha, uwezo ukafungwa miaka ndani.
Na silaha. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa kupata tikiti ikawa sasa ni mtihani mwingine nao sasa huu.
Mhm.
Hili jambo ndilo ambalo mimi linifundisha kwamba mzazi wangu amefariki na ule uyatima linigusa sana.
Ndiyo.
Ni mpaka leo mkimsikia mwanafunzi aenda kusoma anashindwa na tikiti.
Hukutuambia baba alikufa wakati gani?
Alikufa katika 74, niko kama miaka 11 hivi, 11 nafikiri, 11 na au 10.
Wewe ulikuwa na miaka mingapi yani? Mm. Na hapo sasa unapata harakati hizo za scholarship ulikuwa una miaka mingapi?
La, hapo nilikuwa nina karibu miaka 17, 17, 18 hivyo.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Basi nikaenda nikazungumza, kila mtu ninayejaribu kumweleza ananiambia vipi utakuwa umepata scholarship huna tikiti, kwa sababu ile scholarship yenyewe ilikuwa, lakini pale jamia wasema ukifika huku tutakuregeshea.
Huna tiketi, naam. Mhm.
Sasa nikampata rafiki yangu mmoja nikamweleza, nikamwambia hebu nifahamu vizuri.
Mm. Baada ya kuhangaika kule.
Baada ya kuhangaika sana nikakutana naye ambaye tulikuwa tumekosana muda mrefu, nikamweleza bwana, angalia mimi nimepata hii nafasi ya kwenda kusoma na chuo kenyewe kimekubali kwamba kitaniregeshea tikiti hii, kwa hiyo wewe nipe, mimi nikifika kule nitakutumia pesa zako.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Bahati mzuri yule bwana akaona maadamu ni atapata tikiti ataniregeshea pesa zangu, akanipa, wala hatukuandikiana kitu chochote. Nikachukua anwani yake nikasafiri.
Mm. Ndiyo.
Wakati huo kusafiri ilikuwa ni kwa Pakistan International Airways peke yake ndio ilikuwa baina ya Mombasa na Jeddah.
Mm.
Halikuwa hakuna ndege nyingine zinazosafiri baina Mombasa na Jeddah wakati huo.
Ndiyo. Mm.
Nikafika Jeddah. Kufika Jeddah sasa ni transit kwenda Riyadh, nikaenda na Riyadh.
Mm. Katika kupanda ndege hivi pengine peke yako, uliondoka peke yako?
Ilikuwa hakika ilikuwa nikihisi aina ya unyonge fulani.
Naam. Mhm. Mm. Yaani wakati huo kwanza scholarship ulipata peke yako, kuna wengine ambao ulipata nao?
Nilikuwa hapo wakati huo nimepata bibi peke yangu kutoka safari ni peke yangu, wala kwa vile pia ilikuwa nimechelewa.
Peke yako. Kwa hiyo safari ni peke yako. Naam.
Sasa ndani ya ndege pale nikakutana na Msudani mmoja.
Mhm. Naam.
Hii na ndio mimi nasema katika watu ambao pia naweza kukumbuka fadhila zao ni huyu bwana, lakini bahati hakusikuchukua anwani yake wala sikumbuki jina lake.
Ndiyo. Mm. Mm. Naam.
Nikamwambia mimi naenda katika hiki chuo, nikamwonyesha ile barua.
Naam, pengine yupo hai maskini Msudani na wewe umekuja Sudani eh.
Aweze ukawa hai lakini ana ajiri yake, na mimi nimekuja Sudani leo, ingekuwa furaha mimi nikamwona.
Naam, sana.
Nikamwambia bwana, mimi nataka kwenda kwenye hiki chuo.
Ndiyo.
Akaniambia hamna shida, mimi nitakupeleka paka kwenye mlango wa chuo kile.
Mashallah.
Kanichukua paka pale, nikafika, nikapewa huduma za kwanza.
Mhm.
Ukifika unapewa huduma za kwanza pahali pa ya dhiafa ya wanafunzi.
Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Chuo chenyewe kilikuwa ndani ya mji, sio sasa hivi. Sasa hivi jamia yenyewe imekuwa na Madinatul Jamia, lakini wakati huo ni Batha.
Mm. Mm.
Mtaa ukiitwa Batha ndio kuna kuliatu sharia, hapo ndio ilikuwa kuna idara ya shuuni tulab.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Tukaenda, kuna bwana alikuwa anashughulika na mambo ya wanafunzi anaitwa Khalid.
Ndiyo.
Akachukua zile karatasi zangu, akachukuliwa pasipoti yangu, nikapewa vijikaratasi vingine, alafu nikapelekwa kwenye interview ya lugha.
Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Kwenye ile interview ya lugha, masuala niliyokuulizwa mimi hata nikiona ni masala madogo sana, maanake unaulizwa eti jina lako, unsoma wapi, ulijua vipi lugha ya Kiarabu.
Ndio.
Hasa mimi ni wale wenye kufanya mtihani ule walikuwa ni Wamisri, waniuliza maswali na wachanganya na lugha ya Kiingereza mara nyingine. Mimi nikawa wanauliza, na nyinyi lugha ya Kiingereza mlijuaje? Nyinyi ni Waarabu, mbona mwazungumza lugha ya Kiingereza?
Ndio.
Sema hii tumesoma. Kaambia basi kama vile nyinyi mlivyosoma na mimi ninaisoma hii lugha ya Kiarabu.
Naam.
Basi nikaambiwa sasa una khiari mbili, baina ya kuendelea mwakani uje, kwa sababu wakati
Wa masomo ushakuwa mkubwa.
wa masomo ushapita, watu washaanza masomo, huwezi kuanza kati, ima uende mahadi ilmi au uje mwakani.
Naam. Ndio. Kuingia kati kati ya naam.
Mimi nikaona kwa nini nipoteze huu wakati?
Ndio.
Nikasema ni fursa, hata ninge
Sheikh Abu Hamza, mimi nataka nikwambie kitu hapo. Huenda ikawa hiyo chance ni katika ile interview.
sasa nikaenda kwenye mahadi
Kama ungesema bora nirudi nyumbani, ungeona kumbe huyu hataki kusoma.
nikaenda kwenye mahadi ilmi.
Ndio.
Sasa nikaenda kule pia wakasema mtihani wa kwanza ushamalizika, sasa itakuwaje?
Naam.
Akasema basi nyinyi mchukue hivi vitabu mwende mkajisomeni wenyewe. Baada ya kufunguliwa muhula wa pili, kukawa na mapumziko kama ya wiki hivi, tukapumzika.
Ndio. Naam.
Baada ya wiki ikaanza masomo, tukafanywa mtihani wa yale ambao wa fitra ya kwanza ile ambao sisi hatujaisoma kwao, tukafanya, na tulikuwa wengi, tulikuwa karibu watoto kama 20, wengine kutoka Algeria, wanafunzi kutoka nchi tofauti za Kiafrika.
Ndio, naam. Ndio.
Basi tukaingia kwenye fitra ya pili sasa kimasomo, hasa kinidhamu.
Naam.
Tukasoma, mwisho tukafanya mtihani Shaabani, tukamaliza, tukapata shahada ya thanawia tena nyingine ambayo ikawa sasa ni ziada tu khair, yani ile ilikuwa mimi na shahada ya thanawia, tukapata na shahada ya thanawia kwao.
Ndio.
Ikawa mwaka unaofuatia ni kuingia katika kulia, tukaingia katika kulia usuluddin.
Naam. Naam, naomba Shekhe kwa leo tufikie hapa.
Na
Tayari umeshafika Jidda na umeanza Riyadh na umeanza masomo ya
tumefika Riyadh, tumemaliza mahadi ilmi na tumeanza ndio tuingia sasa mwaka mpya kuingia kwenye jamia, tuanza mwaka mpya kwenye jamia.
naam. Wa jamia, uanze mwaka sasa wa jamia, uanze masomo.
Naam
Naam, insha Allah napenda tufikie hapa, na tukijaliwa tukirudi katika kipindi kijacho kidogo nitataka turudi nyuma huku nyumbani.
sana.
Naam. Mpenzi mtazamaji, basi usiache kufuatilia kipindi hiki cha Safahati ala Sheikh Abu Hamza, na pia ni kuache sasa ukiendelea kukaa na Africa TV Swahili kufaidika na vipindi vinavyofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alayhi salam.